Ndugu wangu, tunajua maisha ya kwetu ni ya kubangaiza bangaiza. Nataka hapa nijifanyike mimi ni kipofu tupige hela, unasikia?
Tutapata hela kweli?
Tutapata ndio. Wewe usijali. Mimi najifanyisha mimi ni kipofu, tunapata hela.
Wakitukamata?
Wakielewa kutukamata. Hamna mtu hata wa kutukamata wewe. Hapa tunapiga hela tunaenda nyumbani. Unasikia? Mdogo wangu, nakaa sasa mimi. Nakaa.
Jamani, msaidie kakaangu anaumwa.
Vipi dogo? Dogo, hela zinaingia?
Brother, ndio zinaingia.
Ni shilingi ngapi?
Tuna buku tu.
Wewe dogo, umekula buku?
Ndio. Jamani, msaidie kakaangu anaumwa.
Hivi kwa nini mnatuibia hela zetu?
Sio sisi.
Mwongea nani?
Sijui.
Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Mjini hapa shule.
Blaza, hilo uliyompa hela ni mzima, sio kipofu.
Yule anayetaka msaada anaona?
Ndio. Ndio.
Mbona wanaomba msaada pale?
Ni anaona maisha yamempiga.
Sasa wadogo zangu, kwa kuwa ameniambia yule bwana naona, nataka nifundishe watu ambao wanajifanya ni vipofu kumbe wanaona kwa ajili ya kutapeli watu.
Ndio. Ndio.
Ngoja nishughulikie hili, nitalimaliza wala msiwe na wasiwasi.
Ndio, asante.
Nimekuita hapa, kuna mtu anajifanya kipofu ila naona. Sasa nataka nikupe kazi moja, ukamshawishi kwa maneno mazuri au maneno matamu, ili kusudi tuone, je, anaona kweli? Kwa sababu madogo ndo wameniambia kwamba anaona, lakini mimi nimepita naona kipofu, nimemsaidia na msaada. Kwa hiyo unaenda kumshawishi kwa maneno matamu ili tuone na wewe, je, atakuwa kipofu kama alivyo tuonesha sisi?
Basi sawa, hamna shida,
Sawa, wewe nenda na sisi tuko hapa tunaangalia.
hamna shida.
Sawa.
Aisee, kaka mzuri, we mzuri sana kabisa. Ungelikuwa sio kipofu, ungekuwa mpenzi wangu.
Dada, mimi sio kipofu.
Wewe sio kipofu kweli eh?
Mimi ni mzima kabisa. Kweli.
Kwani kama unajua kama wewe sio kipofu, kuna shilingi ngapi?
9,000.
Kwa kweli makaka wa sasa hivi ni viboko.
Ehe, sasa wewe
Yaani nimeshatoka kuona mikono tunaenda.
ndio unafanya kuibia watu, si ndio hivyo?
Hapana! Hapana!